Promover TV, a home of testimonies.
Nataka kwa makusudi nizungumze na wewe na hii sehemu yangu ya tatu ya kwamba Yesu ni Mungu. Hii itakuwa ni sehemu yangu ya tatu ya Yesu ni Mungu. Lakini nataka nisome andiko moja tu hapa kwanza, lakini na maandiko kama mawili pengine ambayo nataka niyaweke wazi. Andiko la kwanza nasoma kitabu kile cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 14, nisome mstari wa 28. Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Hiyo statement ya mwisho kwamba Baba ni mkuu kuliko mimi imewachanganya sana watu na kusema okay, kama Baba ni mkuu kuliko yeye sana kwaje Mungu tena? Na hii ni shida kubwa kwa sababu watu wengi hawana ufahamu. Niseme kitu kimoja kwamba ukienda kule Marekani kwa mfano, ukienda Marekani alafu ukasikia baba pengine anaongea na binti yake. Huyo binti alikuwa ametoka na mchumba wake, wameenda kula chakula. Na kwenye kula chakula wakawa wanazungumzia mambo yao ya baadaye. Wamerudi baada ya kula chakula, baba anamuuliza binti yake, anamwambia hivi, how was your conversation with your fiancé? Yaani kwa lugha nyepesi kwamba maongezi yako na mchumba wako yalikuwaje huko? Alafu binti anajibu na kusema it was okay. Unasikia? Binti anasema it was okay. Sasa wewe uliotoka either Kenya au umetoka Uganda au umetoka Tanzania, ukimsikia binti anasema it was okay, akili yako ya East Africa inakufanya uamini kwamba yale mazungumzo aliyokuwa nayo na yule mchumba wake alikuwa okay. Yani alikuwa poa, yani alikuwa mazuri, yani alikuwa safi, yalikuwa bomba. Lakini kwa mtu ambaye ni Mwamerika, akisikia binti anasema it was okay, anajua hivi yale mazungumzo na mchumba wake hayakuwa kivile, hayakuwa poa, yalikuwa yani hivyo hivyo. Ndio maana yake. Sasa kama hujakaa na Waamerika, ukisikia ile okay unadhania kwamba mambo yalikuwa ni bomba. Haina maana hiyo. Kwa lazima ukae na watu uweze kuwajua wanamaanisha nini wanachozungumza. Nimezungumza hivyo kwa kumaanisha yafuatayo. Huwezi ukajua Biblia kama unawaza Kisukuma, unawaza Kinyakyusa, unawaza Kiruya, unawaza Kiganda, unawaza Kinyarwanda, unawaza Kiwemba. Unasikia na kile ambacho nazungumza. Huwezi ukajua Biblia inamaanisha kitu gani kama unawaza Kikenya, unawaza Kiuganda, unawaza Kitanzania, unawaza Kiamerika, unawaza Kichina. Ili uweze kujua Biblia lazima uwaze Kiyahudi. Na bahati mbaya sana ni kwamba hatuwezi kuwaza Kiyahudi kwa sababu sisi sio Wayahudi. Na kwa hiyo tunachukua Biblia hii na kuitafsiri katika mawazo yetu ya kabila letu na utaifa wetu. Sasa nikusaidie kufahamu kama ambao nimesema kwamba Mwamerika akisema it's okay, I'll just come, haina maana kwamba ibomba ni sawa. No. Hapo kuna hatihati, hapo kuna tashwishwi. Yaani mambo hayajakaa vizuri. Ndio maana yake. Sasa usinibishie, nataka unisikie na ujue kwamba nimekuambia kitu cha kweli. Unisikie na ujue nimekuambia kitu cha kweli. Lazima ufahamu Mwamerika anavyowaza. Usipojua anavyowaza Mwamerika utapata shida. Na ndio maana watu wengi wanashindwa kuelewa kwa sababu wanakuja na Kiingereza chao, wanadhania ndio Kiingereza cha Mwamerika. No, ana jinsi tofauti ya kuwaza, na kwa hiyo anapozungumza maneno yanaweza yakasound kama vile amemaanisha kitu fulani kwa mtazamo wa Kikenya, Kiuganda, Kitanzania, wakati kumbe katika mtazamo wa Kiamerika amemaanisha kitu cha tofauti kabisa. Sasa Yesu hapa anaposema kwamba Baba ni mkuu kuliko mimi, lazima ufahamu ni kwa vipi. Kwa nini anasema Baba ni mkuu kuliko mimi? Number one, Yesu Kristo lazima ufahamu ya kwamba amekuwa katika vipindi vitatu. Unisikie vizuri. Yesu number one, kwanza ufahamu Yesu amekuwepo kabla ya kuonekana duniani. Narudia tena statement hiyo. Yesu alikuwepo kabla ya kuja duniani.
Na Yesu amekuwa Yesu baada ya kuzaliwa. Lakini kabla ya kuzaliwa Yesu hakuitwa Yesu. Sasa unisikilize. Sasa unajua, sasa unisikilize tu. Yaani huna jinsi. Yaani unatakiwa unisikilize. Yaani wakati fulani ufike point useme kwamba huyu jamaa nitamsikiliza. Nafikiri anajua anachosema. Narudia hizo statement. Kwanza lazima ufahamu ya kwamba Yesu amekuwepo kabla ya kuzaliwa. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba Yesu amekuwepo kabla ya Mariamu aliyemzaa kuwepo. Lazima ufahamu hivyo. That's number one. Number two, Yesu kabla ya kuwepo duniani hapa alikuwepo na alikuwa haitwi Yesu. Yesu kabla ya kuwa duniani alikuwepo na alikuwa anaitwa Neno la Mungu. Unasikia statement? Nataka akili yako ifunguke. Nasikia? Nataka akili yako ifunguke. Haya mambo ya Mungu sio ya kuyakurupukia. No, no, no. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaitwa Neno la Mungu alipokuwa mbinguni, alipokuwa na Baba. Sasa ukijua umri wa Baba ndipo utajua umri wa maneno ya Baba, kwa sababu yale maneno ndio Yesu mwenyewe. Ngumu, eh? Twende pamoja. Unasikia pale? Unasikia? Ndio sababu hata kwenye hesabu kuna hesabu zingine zinawachanganya watu. Wewe hujasikia mtu anakuambia bwana chemistry ngumu sana. Unasikia? Kwa sababu inataka utulivu. Kijana wangu anachukua biochemistry. Anachukua biochemistry chuo kikuu. Unasikia? Na anapiga tu. Unasikia kile ambacho anazungumza. Kwa hiyo Yesu alikuwepo kama neno la Mungu. Na ndipo malaika alipoteremka akamwambia Mariamu, utapata mimba, utamzaa mtoto, naye utamuita jina lake Yesu. Utamuita jina lake Yesu. Ukishamzaa muite Yesu. Yesu alikuwepo kabla ya kuzaliwa. Yesu amezaliwa akaitwa Yesu. Kabla ya kuzaliwa neno la Mungu, baada ya kuzaliwa Yesu. Tuko pamoja mpaka hapo? Okay. Na baadaye Yesu tena anarudi tena kwa Mungu. Ndio maana anasema kile kitabu cha Yohana Mtakatifu, anasema Baba, utukufu ule niliokuwa nao pamoja na wewe kabla ya ulimwengu kuwako. Soma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 17. Anasema utukufu ule niliokuwa nao na wewe kabla ya ulimwengu kuwako, naomba ule utukufu unirudishie, kwa sababu kazi uliyonituma nimeimaliza. Unaposoma Biblia usome vizuri ili uweze kupata kile ambacho Mungu anazungumza. Soma Yohana Mtakatifu. Anazungumza jinsi ambavyo alivyokuwa na Baba kabla ya ulimwengu kuwepo. Yaani ulimwengu haupo, yeye yupo. Alright, twende pole pole. Kwa hiyo anaposema Mungu ni mkuu kuliko, anasema Baba ni mkuu kuliko yeye, maana yake kitu gani? Number one, amevaa mwili. Na kwa hiyo kama mwanadamu kuna vitu amepoteza. Number one, lazima ufahamu ya kwamba Mungu yuko sehemu zote kwa wakati mmoja. That's God. Lakini Yesu baada ya kuvaa mwili akapoteza kuwepo wakati sehemu zote kwa wakati mmoja. Ndio maana akiwa Yerusalem unasikia Dekapoli hayupo, Kapernaumu hayupo. Kwa sababu gani? Amevaa mwili. Mwanadamu yeyote anakuwa sehemu moja kwa wakati mmoja. Yaani hivi ninavyozungumza niko hapa, hapo ulipo sipo. Kwa sababu mimi ni mwanadamu. Kwa hiyo kila mwanadamu anakuwa sehemu moja kwa wakati mmoja. Mungu anajua mambo yote. Yesu baada ya kuvaa mwili akawa limited katika kuyafahamu mambo. Kuna mambo mengine alikuwa hayafahamu. Ndio sababu hata akasema ya kwamba habari ile ya siku za mwisho, akasema hata malaika wala mwana wa Mungu, mwana wa Adamu hajui. Kwa sababu gani? Alipovaa mwili akawa limited kujua mambo yote. Tena pamoja mpaka pale. Kwa hiyo kama mwanadamu hajui mambo yote. Na kwa hiyo Yesu Kristo alichokijua ni kile ambacho Roho Mtakatifu alimfunulia na ndicho ambacho alikifanya. Kwa sababu gani? Alipovaa mwili, alipochukua aina ya wanadamu, akawa limited. Yuko sehemu moja kwa wakati mmoja na hajui mambo yote. Number 3, Mungu ana nguvu zote. Lakini mwanadamu hana nguvu zote. Yesu baada ya kuchukua wanadamu akakosa nguvu zote. Unasikia? Akakosa nguvu zote kwa makusudi kabisa, Mungu akafanya hivyo. Kwa hiyo kama mwanadamu akawa na limitations za kwake. Ningeweza kwenda mambo mengi katika upande huo. Lakini kwa sababu hiyo sasa Yesu anaposema kwamba Mungu ni mkuu kuliko mimi, ni kwa sababu sasa Yesu amepungua mambo fulani kwa sababu ya wanadamu wake. Alright. Lakini nisikie vizuri hapo. Nisikie vizuri. Nisikie vizuri pale. Lakini kwa habari ya uungu, Yesu bado alikuwa ni Mungu. Okay, nikurahisishie. Nikurahisishie kidogo hapa. Niseme hivi. Niseme kwa wale ambao mnanisikiliza kutoka Marekani. Unaweza kuwa ni raia wa Marekani, nasikia ni raia wa Marekani, lakini unanisikiliza kutoka Marekani. Ni hivi, Rais Trump Unasikia? Ni mkuu kuliko wewe. Okay? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya majukumu, kwa sababu ya role alionayo kama rais wa nchi, kwa sababu ya madaraka alionayo. Anakuwa mkuu kuliko wewe kwa sababu ya madaraka alionayo. Lakini wewe na Rais Trump mko sawasawa kwa sababu wote ni binadamu. Inaingia sawasawa hiyo? Japo kama Rais Trump unasikia ana majukumu makubwa katika nchi kuliko wewe, lakini ukweli unabakia pale pale kwamba Rais Trump ni mwanadamu kama wewe. Kwa hiyo kama unasikiza kutoka katika nchi ya Kenya, ni kwamba Rais Kenyatta kwa sasa hivi ambaye ni rais katika nchi, maana hii clip yangu itasikilizwa na watu wengine miaka 50, 100 ijayo. Unasikia kile ambacho nasema ni kwamba Rais Kenyatta katika majukumu ya urais yeye ni mkuu kuliko wewe Kamau unayesikiza pale katika nchi ya Kenya. Unasikia vizuri? Rais Kenyatta ni mkuu kuliko wewe, ni mkuu kuliko Onyango katika madaraka kwa sababu ni rais. Lakini Rais Kenyatta ni mwanadamu sawa sawa na wewe. Yesu anaposema ya kwamba Mungu Baba ni mkuu kuliko mimi, yes, ni katika madaraka, kwa sababu Mungu huwa anatoa maelekezo, Yesu anafanya kile ambacho Mungu Baba amesema. Ni madaraka, ndio utaratibu waliokubaliana kwa mujibu wa kile ambacho Biblia inafundisha. Okay, kwa hiyo kwa madaraka Baba akizungumza, mwana anatenda. Ndio maana Yesu anasema sikuja kuyafanya mapenzi yangu mwenyewe, bali mapenzi ya Baba aliyenipeleka. Kwa hiyo kwa madaraka Baba ni mkuu kuliko Yesu, lakini katika uungu Baba na Yesu ni moja, ni kitu kile kile. Glory, glory, glory. Tuko pamoja mpaka pale. Nafikiri umekamata hiyo. Kama hujakamata hiyo, itabidi umtafute mchungaji wako akusaidie, kwa sababu muda wangu ni mfupi sana katika hizi clips. Ningetamani kuweza kuwa na wewe kanisani pale kwa ajili ya semina muda mrefu, niweze kudodosa polepole na kukuonyesha taratibu ili uweze kujua kile ambacho Mungu anasema. Sasa usidanganyike. Anaposema kwamba Baba ni mkuu kuliko mimi, haina maana kwamba sasa yeye Yesu huyu sio Mungu. No, ni mkuu katika majukumu, lakini katika uungu wako sare sare. Sasa nikimbie kidogo hapa, niende kile kitabu, niende kitabu na kama dakika ngapi hapa, niende kitabu cha Kutoka. Kuna wakati Mungu anamtuma Musa, anamwambia nataka uende kwa Farao kwa sababu nataka nikupe kazi ili kwamba uweze kuwakomboa taifa la Israeli. Sasa kuna kitu ambacho nataka nikuonyeshe hapa. Nazungumza Yesu ni Mungu, najaribu kujenga hoja hiyo. Ukisoma kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka ile sura ya 3, Musa ule mstari wa 11, Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Mungu akamwambia, usiwe na wasiwasi, wakikuhoji hilo swali waambie hivi, mimi niko amenituma kwenu. Na kazia hiyo statement kwa sababu nataka nikupeleke sehemu. Mungu akamwambia Musa, akamwambia hivi, wakikuuliza swali waambie mimi niko amenituma kwenu. Okay, akaondoka, story ikafika mwisho. Twende hapo mbele ni kuonyesha kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu, kuna maongezi yanaendelea hapa, nataka tuyaangalie vizuri. Kuna maongezi yanaendelea, kuna mabishano makubwa yanaendelea. Watu wanamuuliza Yesu maswali mengi na kumdhihaki wakati fulani, maana ndio kawaida ya mwanadamu. Lakini nisome Biblia hapa uweze kuona kile ambacho Biblia inasema. Mstari ule wa 56, kitabu cha Yohana Mtakatifu mstari wa 56, Ibrahim baba yenu alishangilia, anasikia, alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu?
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Aha. Yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Aliposema hivyo, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko, walielewa alichozungumza. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba walimsikia katika fikra na mawazo na ufahamu wao wa Israeli, wakamsikia Yesu akisema ya kwamba kabla Ibrahimu hajakuwapo, mimi Mungu, mimi Mungu, mimi Mungu. Yaani Yesu akatumia neno la mimi niko, neno lile lile ambalo Mungu alijifunua kwa Musa wakati Musa anakwenda, ametumwa kwenda kuwakomboa wana Israeli kutoka katika mikono ya Farao. Na alipokuwa na mashaka ya kwamba wakiniuliza nitasemaje, Mungu akamwambia utakapofika waambie mimi niko amenituma. Yesu hapa sasa anathibitisha kwamba yeye huyo Yesu ndio mimi niko huyo aliyehusika wakati Musa anakwenda kwa wana Israeli. Sasa sikia kile ambacho kilitokea. Uelewa wao ulisababisha kitu gani? Sikia maneno hayo. Inasema hivi, ule mstari wa 59, basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Kwa sababu gani wanaokota mawe? Wewe mtu aseme mimi niko. Maana wewe akili yako itakwambia aliposema mimi niko maana yake yupo, yani yeye yupo. No, haya ni mawazo yako wewe. Aliposema mimi niko maana yake alikuwa anawaambia jamani, mnapoteza muda. Huyo Ibrahim nazungumza ni mwanadamu, mimi ni Mungu hapa. Mimi ni Mungu. Wanasikia? Yani alijifunua kwamba yeye ndiye Mungu, yeye ndiye yule aliyehusika wakati ule Musa anakwenda kwa wana Israeli kwenda kuwakomboa. Sasa kwa sababu aliposikia anatamba kwamba mimi ndiyo Mungu, wakakasirika, wakaona ni kufuru, wakachukua mawe ili kumponda. Yesu akajithibitisha kwamba yeye ni Mungu. Sasa hii ni sehemu yangu ya tatu. Nimejaribu kuongea kwa ufupi namna hiyo uweze kutambua hivyo. Uweze kutambua hivyo ya kwamba Yesu huyu ndiye Mungu. Yesu huyu ndiye Mungu. Mungu ambaye alikuja katika mwili. Nitaendelea katika sehemu ya 4 na pengine nitakwenda mpaka sehemu ya 10 kwa sababu hili somo ni refu, siwezi nikahubiri kwa muda mfupi. Kwa hiyo kama una maswali, uliza maswali. Lakini ufahamu hivyo kwamba walipomsikia anasema kwamba yeye yuko, sasa mimi niko, wakajua kufuru. Anajiita yeye ni Mungu. Unasikia? Anasema yeye ni Mungu. Na Yesu katika Biblia amejionyesha mara kadhaa ya kwamba yeye ni Mungu kwa kusema hivyo katika lugha ambayo Wayahudi walimsikia na wakamwelewa. Wewe ukisoma umuelewi kwa sababu gani? Kwa sababu sio lugha yako. Hufahamu lugha ya Myahudi jinsi anavyozungumza. Ni mpaka ujue Myahudi anaongeaje ndipo utaelewa kile ambacho Biblia inazungumza. Ndio sababu hapa Wayahudi wanaokota mawe wamponde. Sasa hilo jambo kama ni jambo la kawaida, unaweza ukachukua mawe kumponda mtu. Lakini kwa sababu walielewa ya kwamba kile ambacho amekitamka ni kwamba amesema yeye ni Mungu. Na kwa sababu amesema yeye ni Mungu ni kufuru, lazima apondwe mawe mpaka afe. Kile ambacho Yesu alifanya, akajitoa pale, akaenda zake. Mungu akubariki kama unanisikiliza vizuri, mfuatilie vizuri. Kwa sababu kuna wengine wananifuatilia wakiwa na ajenda zao, wanataka kusema kufuatilia anasemaje huyu, anazungumza kitu gani? Sikiliza, hapo utasikia neno la Mungu. Alafu kitu kizuri ni hivi, unajua wakati mwingine watu wanakuambia hatuamini kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Ndugu yangu, yani mimi sifanyi kazi ya Mungu ili kukuaminisha wewe. Wewe kama unaamini sawa, kama huamini sawa. Mimi nafanya kila ambacho Mungu ameniita kufanya. Alafu katika utumishi wa Mungu amenipatia mimi, ndugu zangu, ni hivi. Yaani sisubirii mtu fulani anipongeze ndio nifanye kazi ya Mungu, au sisubirii mtu fulani aniseme vibaya niache kufanya kazi ya Mungu. Yaani wewe ukisema vizuri sawa, ukisema vibaya sawa, lakini kazi ya Mungu utaiona kupitia maisha yangu. Na ndio maana wale wengi ambao tumekuwa nao katika sehemu mbalimbali, iwe ni Tanzania, iwe ni Kenya, iwe ni Uingereza, ni Marekani, wameziona zile kazi wakajua kabisa huyu jamaa ni mtumishi wa Mungu. Alafu hii kazi ya Mungu huwezi ukajifanya. Ukijifanya kazi ya Mungu utajifanya kwa wiki moja, lakini huwezi kujifanya kwa miaka inayoendelea. Na mimi nataka nikwambie mapema, mapema kabisa, sitaishiwa neno la kukwambia kwa sababu Mungu ameniita. Glory, glory, glory. Barikiwe na Mungu. Naitwa Bishop Mpemba. Unaweza kuniandikia email yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Barikiwa.
Promover TV, a home of testimonies.